Tunatengeneza wanga, tunatengeneza starch kwa lugha ya kigeni, lakini pia tunatengeneza chakula cha mifugo, tunatengeneza na unga wa mhogo. Tumefanya hivyo baada ya kugundua kwamba kuna kiwango kikubwa cha wanga unaoingizwa kutoka nje na ule ambao tunauzalisha sisi haupo kabisa Tanzania.
Katika siku za hivi karibuni, zao la muhogo limepata umaarufu mkubwa kutokana na kugundulika kuwa na matumizi mbalimbali, hivyo kuhitajika kwa wingi katika masoko ya nje ikiwemo nchi ya China.
Kuongeza thamani ni kwamba tunachakata mhogo kama mhogo. Tunachakata mhogo kama mbichi ili kutengeneza bidhaa tofauti tofauti. Bidhaa ya kwanza kama nilivyosema, kutoka kwenye mhogo ukiwa mbichi tunatengeneza starch ambao ni wanga. Wanga unatumika sana kwenye viwanda vya nguo, unatumika sana kwenye vyakula, unatumika sana kwenye utengenezaji wa bia. Ni sehemu ambazo unatumika kwenye utengenezaji wa dawa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sehemu ya zao linalotokana na mhogo. Lakini pia tunatengeneza chakula cha mhogo hasa kwa ajili ya chakula cha mifugo, hasa kwa ajili ya nguruwe na mbuzi na ng'ombe. Hivyo ni baadhi ya mifugo ambao wanatumia sana mhogo. Lakini pia tunatengeneza chakula kwa ajili ya binadamu. Kuna watu wanapenda mhogo, wengine wanatumia pia kipindi cha Ramadhani na sikukuu za Kiislamu, kipindi cha mfungo. Kwa hiyo hii hapo tunatengeneza pia kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo kuongeza thamani ya zao la mhogo ni kwamba tunabadilisha mhogo uliokuwa mbichi, tunautengeneza kwenda kwenye bidhaa ambazo zina thamani zaidi kuliko mwanzo.
Changamoto iliyoonwa na ndugu Jacob Tito ambaye ni mkurugenzi katika kampuni inayojishughulisha katika uchakataji wa zao la muhogo ni ukosefu wa viwanda vya kutosha vya kuchakata zao hilo.
Kwanza kabisa napenda nishukuru kwa mradi huu mkubwa ambao umelenga kuwasaidia wabunifu na vijana ambao wanataka sasa kujiajiri kwenye miradi mbalimbali. Na naomba tu nitoe figa kwamba baada ya sisi kuwekeza kidogo tuliweza kuwa tuna uwezo wa kuajiri wanawake 25 kwa siku. Lakini vijana ambao ni wa kiume ambao walikuwa wanafanya operation za zile mashine walikuwa ni watatu kwa kila siku. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto ya umeme ulikuwa haujafungwa vizuri na kulikuwa na baadhi ya mashine tulikuwa hatujakamilisha, lakini naona kutokana na ufadhili kutoka mradi huu wa COSTECH, ninaamini sasa tunaenda kuweka vifaa vyote na kukamilisha taratibu zote kiasi kwamba tunaweza tukaajiri zaidi ya watu 50 kwa siku ambao sisi ndio huwa tunawalipa kwa ajili ya kutoa maganda ya mhogo. Lakini pia huu mradi hautakuwa wa muda mrefu kwa sababu tayari tulishaanzisha. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kumalizia. Ndani ya miezi 6 tunaweza kuona kitu kinafanyika pale. Lakini wito wangu ni kwamba Tanzania tunahitaji viwanda vikubwa sana vya kutengeneza starch, kwa sababu East Africa nzima, Afrika Mashariki nzima hakuna kiwanda kinachotengeneza starch, na sisi ni wakulima wazuri wa mhogo na tuna mazao mazuri ya mhogo. Kwa hiyo cha msingi serikali na wadau wengine wa mhogo, mimi nawaita sasa tugeuze fikira zetu na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukawekeza kwenye zao la mhogo.
Je, ni changamoto zipi wanazozipata katika utendaji kazi wao wa kuongeza thamani zao la muhogo?
Nilikuwa na changamoto kidogo kutoka hatua niliyokuwepo, ambayo ni pamoja na kuweka umeme wa uhakika, kwa sababu ilikuwa inanilazimu nitumie mafuta au diesel. Kwa hiyo hili ilikuwa inaniingiza gharama sana kwenye uzalishaji. Kwa hiyo sasa hivi mimi nina uhakika kwamba ninaenda kuzalisha zaidi ya kila ambacho ninacho. Na labda tu kama mtu atahitaji kuuliza, product hizo zipo, ingawa ni kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo tulishaanza kuzalisha, lakini sasa tunataka tuzalishe kwa kiwango kikubwa. Changamoto kubwa ya vijana wengi ni kwamba wanafikiria kuwa na mtaji ndo anaweza akafanya kitu chochote. Na kwa hiyo kwenye akili ya kila kijana anawaza kwamba hana mtaji, hana mtaji na hawezi kufanya chochote. Lakini mimi ninachoamini, kwa sababu mimi nilianza bila kuwa na mtaji, lakini nilikuwa tu na wazo la biashara. Wazo langu la kwanza la biashara niliweza kushinda zaidi ya milioni 13, ambazo sasa mimi ndo ziliniwezesha kuanzisha angalau kwa kiwango kidogo sana ile center ya kuzalisha, ile factory ya kuzalisha starch kwa kiwango kidogo. Lakini mpaka sasa hivi naendelea kukua polepole, nikimaanisha kwamba mtaji wako wa kwanza kama kijana ni wazo lako.
Na hilo wazo lako haliwezi likawa wazo kama hujaanza kulifanyia utekelezaji. Lakini cha msingi kabisa unatakiwa uliandike, uanze kulifanyia utekelezaji. Kwa hiyo kwa vijana mimi nawatia moyo kwamba ukiamua kufanya kitu chochote unafikiria kwamba unaenda kutatua tatizo fulani, inawezekana.
Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imekuwa ikifuatilia vijana wenye mtazamo wa kuleta maendeleo na kufikia azma ya serikali ya awamu ya tano ya Tanzania ya viwanda.
Kusudi tuende na kasi ya uchumi wa viwanda, hawa wabunifu nao inabidi tuweze kuwafikia na kuwashirikisha. Mwaka jana tulitoa matangazo ya ushindani kwa wabunifu na pia kumbi za bunifu. Mwaka huu mwezi wa kwanza tumetoa ufadhili wa takribani shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya wabunifu 32 ambao pia walipatikana kwa njia ya wazi ya kushindanishwa, na yenyewe pia ilikuwa haichagui kwamba wanatoka kwenye mfumo rasmi na kutoka kwenye sekta zisizo rasmi, na nia ilikuwa ni hiyo hiyo, kwa maana ya kwamba wabunifu wote wapate nafasi sawa. Kwa hiyo tumebadilika na tunatambua kwamba kuna wabunifu wengi sana mtaani, na nia yetu ni kwamba tuwe na hizi kumbi karibu kila halmashauri kusudi wabunifu hawa waweze kufikiwa huko waliko.
Kupitia ubunifu huu wa kuongeza thamani zao la muhogo, wananchi ataweza kunufaika kwa kujipatia ajira katika viwanda hivi na pia kuiwezesha serikali kuongeza mapato kupitia kodi zitokanazo na uuzaji wa bidhaa zinazotokana na ubunifu huu.